Kwamba mchungaji anatoka na mamangu kimapenzi. Nilishangaa sana. Kwa nini? Au ndo maana alikuwa akimleta nyumbani na gari, mimi nilikuwa najua tu mchungaji anatusaidia kama waumini wake. Kumbe kulikuwa kuna namna ndani zaidi ambayo mimi kwa sijui. Lakini hapo hapo siku nyingine mchungaji alikuwa akibaki nyumbani akikaa hadi kwenye usiku hivi. Baada ya hapo, si unajua kuna yale maombi ya usiku. Walikuwa mimi wakinitoa nje wakisema kuna maombi mazito ya kibwana ya kiroho leo tunataka kuyafanya. Kumbe walikuwa na namna ni yao ambayo hiyo ya uzinzi. Sasa mimi baada ya hapo nikaona haina budi.
Unamaanisha kwamba mchungaji kuna muda alikuwa anaingia chumbani kwenu, wewe unatoka, kwa sababu mlikuwa mnakaa chumba kimoja na mama, na alikuwa anasema kuna maombi, lakini wewe unahisi kwamba kumbe hakuwa maombi kwa sababu mama ulipojua tabia zake.
Kwa mimi ninavyoona alikuwa hakuna maombi, kwa kuwa ile tabia nilokuja kuiona kwa mama ambayo ni ya uzinzi, umalaya, ndo nikaona kwa hapa hakuna maombi, hakuna cha nini wala nini.
Haya bwana, leo tupo na kaka hapa ambaye tunamwona mbele. Hakika kuna vitu vingi sana vya kujifunza hapa kwenye maisha, hususan katika jamii zetu za Kiafrika. Kuna mambo mengi sana ambayo yanatokea na yanaendelea, imradi tu maisha yakae sawa kwa kila mmoja. Na hii ni hadi movement kama tunavyosema kila siku kwamba kila mmoja anapitia katika movement from one place to another place, yani kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, imradi tu maisha yakae sawa. Atatuambia ilikuwaje mpaka leo yuko na sisi hapa na anaitwa nani, na moja kwa moja ana vitu vingi sana vya kueleza, ingawa kwa kumuonekano umri wake na vitu ambavyo amepitia ni vikubwa na vizito. Atatuambia ilikuwaje na anaitwa nani mpaka leo yuko na sisi hapa Foxe TV. Kaka, habari?
Safi.
Kwema?
Kwema.
Ungependa kufahamu unaitwa nani, mkazi wa wapi mpaka leo uko na sisi hapa Foxe TV?
Mimi naitwa Brighton, mkazi wa Mbagala, Mbagala Chalambe. Nimekuja hapa na mkasa ambao ulinikuta mimi ambao nilikuwa bado mdogo. Mkasa huo nilikuwa ni kuishi na mama bila baba. Kivipi? Mamangu alitengana na babangu. Baada ya hapo mamangu alinichukua mimi kuja hapa Dar es Salaam, kwa maana tulikuwa tunaishi mkoani.
Mkoa gani ambapo mko mnaishi?
Ni Bukoba. Hii mamangu ni Muhaya na babangu ni Mnyakyusa, ila walikutana Iringa katika harakati zenyewe, sijui harakati za maisha. Baada ya hapo wakawa wanaishi Bukoba, baba yangu na mama yangu ndo wakaja kutengana. Walitengana kivipi? Baba yangu alikuwa hamuelewi mama yangu, alikuwa akiacha hela ambayo ni ndogo, akija akirudi anakuta imepikwa nyama, imepikwa wali na kuku, anajiuliza hii hela imetokea wapi? Sasa
Kwani mama alikuwa hafanyi kazi eh?
alikuwa anafanya kazi, lakini kwa kipindi kile ni vigumu kupata hiyo hela.
Kununua vitu vizuri vya ndani.
Ehe, kama hivyo, mahitaji kama hayo. Sasa ndo maana baba akawa anajaribu kumdodosa dodosa, kumdodosa dodosa, baada ya pale baba akawa anamdodosa dodosa ili mradi kujua haya mahitaji anayatolea wapi, au kuna mtu anampatia. Baada ya hapo baba alikuja kugundua kwamba kuna mtu wa jirani ndo ambaye walokuwa anampatia hivyo vitu. Baba baada ya hapo alichukua uamuzi kwanza wa kukaa na mkewe kuongea naye, lakini mwanamke akawa ambaye aliyekuwa yupo juu, hataki,
Ambaye ni mama yako tuseme.
ambaye ni mamangu, hataki kuwa mpole kumsikiliza baba ambaye anachomueleza baada ya kupata majibu yake. Sasa lakini yeye akawa ni mbishi sana mama, na baada ya hapo baba akaamua kuachana naye. Alivyoachana naye mama akaamua kuondoka kule Bukoba kuja Dar. Mimi hapo nilikuwa ni mdogo, sijui lolote, lakini nikasema mimi siwezi kuishi na baba kwa umri wangu huu, siwezi nikaishi na baba. Nikaamua kuondoka na mama. Nilipoenda kuishi na mama, tulikuwa tunaishi chumba kimoja, tukawa na maisha sio yale makubwa, ni ya wastani ya kawaida yani. Lakini tukawa tunaenda kanisani.
Hapo ni wapi? Huko kwa Bukoba au ni Dar es Salaam?
Ni Dar es Salaam hapa tulipokuwa tunaishi hivyo. Baada ya pale mama akawa tu mhubiri mzuri wa kanisani, mimi mwenyewe nikawa nimejiunga kwenye umoja wa vijana wa kanisa, nikawa naimba kwaya. Sasa nikawa najiuliza, mama yangu sawa amekuja huku lakini anafanya kazi gani? Nikawa sipati majibu. Baada ya hapo nikaja kuchunguza.
Wewe unasema huko unajiuliza mama anafanya kazi gani? Alikuwa anatoka muda gani? Alikuwa asubuhi labda na kuacha anatoka, anaenda kazini, au alikuwa kwenye situation gani ambayo mpaka wewe ukawa unajiuliza anafanya kazi gani?
Ni alikuwa na asubuhi tunashinda wote mpaka usiku, ila baada ya asubuhi mimi siwezi simkuti ndani, ndo yeye kwenye saa 4 ndo anarudi. Nikawa najiuliza sasa hii mama anafanya kazi gani, anatoka usiku? Ndo nikaamua kuchunguza. Baada ya kuchunguza nikaja kugundua kwamba ni mamangu alikuwa ni malaya wale wa usiku. Ila mimi nilipokuja kugundua hivyo sikuongea na mama chochote, nikawa na mawazo sana yani. Yaani umri wangu mdogo napata mawazo haya, shida hizi zote yani. Nilipo kuja kuamua kuja hapa, anafanya kazi za usiku ambazo ni za umalaya. Baada ya hapo kuona vile, nilimfuatilia kwanza hapo hadi nikamuona kwa macho yangu. Nilivyomuona iliniuma sana kiukweli, ila Nikatoka hapo nikaelekea nyumbani. Nilivyorudi nyumbani sikupata usingizi kiukweli. Hadi kwenye 11 yeye anaporudi saa 11 akashangaa, huyu mwanangu ana nini leo? Na pale pale alipoanza kushangaa nikamuuliza, kwani mama unafanya kazi gani? Akawa ananiambia, mwanangu sikiliza nikwambie.
Kwani ulikuwa haujawahi kumuulizaga kama mama unafanya kazi gani?
Sijawahi kumuulizaga, ila ndo baada ya kumuona vile ndo ikabidi nimuulize kwanza. Akaniambia tu, mwanangu, kwa kuwa unakula, unavaa, unapata mahitaji mengine yote muhimu, we tulia tu mwanangu, tutaishi vizuri. Lakini hakunipa ule mwongozo mnyoofu ambao kwamba mimi nilikuwa nahitaji unafanya kazi gani. Hakunipa. Akawa anapindisha pindisha. Kwa kuwa mimi nilikuwa jibu ninalo kichwani, sikuendelea tena kumsumbua, ila tu nilikuwa nimeumia sana moyoni. Na baada ya pale nikabakiwa na mshangao. Mshangao ambao mamangu anafanya kazi ile, lakini mbona kanisani siku mbili hizi amepewa cheo. Nikashangaa sana na kujiuliza sana.
Alipewa cheo gani?
Alipewa cheo cha uongozi wa kanisa. Nikajiuliza mamangu anafanya kazi hii na kapewa cheo cha kanisa, lakini anajichanganyaje na hivi vitu vyote? Huku kanisani kapewa cheo, lakini huku kazini kwake tofauti na ile maisha yanayotakiwa aishi. Lakini baada ya hapo nikaja kuchunguza chunguza, nikaja kugundua kwamba padri anatoka na mama yangu. Ndo maana ambapo nilipokuwa nikiwa na tatizo lolote, padri alikuwa ashinde mimi kunipatia kiasi chochote cha pesa. Hata gari anaweza kanikodia mimi kwenda kokote ambapo nilipokuwa nataka kwenda au kufurahi, kuenjoy. Baada ya hapo nikaamua kwamba mchungaji anatoka na mamangu kimapenzi. Nilishangaa sana. Kwa nini? Au ndo maana alikuwa akimleta nyumbani na gari. Mimi nilikuwa najua tu mchungaji anatusaidia kama waumini wake. Kumbe kulikuwa kuna namna ndani zaidi ambayo mimi kwa sijui. Lakini hapo hapo siku nyingine mchungaji alikuwa akibaki nyumbani akikaa hadi kwenye usiku hivi. Baada ya hapo, si unajua kuna yale maombi ya usiku. Walikuwa mimi wakinitoa nje wakisema kuna maombi mazito ya kibwana ya kiroho leo tunataka kuyafanya. Kumbe walikuwa na namna ni yao ambayo hiyo ya uzinzi. Sasa mimi baada ya hapo nikaona haina budi.
Unamaanisha kwamba mchungaji kuna muda alikuwa Anaingia chumbani kwenu, wewe unatoka kwa sababu mlikuwa mnakaa chumba kimoja na mama. Na alikuwa anasema kuna maombi, lakini wewe unahisi kwamba kumbe hakuwa maombi kwa sababu mama ulipojua tabia zake.
Kwa mimi ninavyoona yalikuwa hakuna maombi, kwa kuwa ile tabia nilokuja kuiona kwa mama ambayo ni ya uzinzi, umalaya, ndo nikaona kwa hapa hakuna maombi, hakuna cha nini wala nini, hapa wana zinzi, yani mchungaji anakula kondoo wa Bwana. Baada ya hapo nikakaa na mama nikaongea naye sana. Mama akawa bado anaendelea kunificha.
Ina maana uliongea naye sana vipi? Ulimuuliza kuhusiana na mambo ya mchungaji?
Nilimuuliza mambo ya mchungaji, nilimuuliza mambo ya kazi yake.
Yaani ulimuuliza kivipi? Yaani ulihisi nini kwamba mpaka ukamuuliza bwana mama hivi hivi? Hadi tunataka tufahamu.
Cha kwanza nilipomuona mama yangu kwenye ile kazi, nikapata doti la kwanza ambayo ikaja kunileta hapa nyuma, ambayo mchungaji anapokujaga wananiambia mimi nitoke, kuna maombi ya kiroho. Nikaona hapa kuna namna, hakuna maombi. Ndio nilipoamua kuongea na huyo mama, akaniambia kwamba mwanangu, kwa kuwa wewe si unakula, kwa kuwa wewe si unavaa, hebu mama mwanangu, achana na hayo mambo hayo, hebu endelea na mambo yako ambayo yatakujenga kiakili, usinifuatilie sana mama yako, kwa kuwa ni hivyo imesha, kwa kuwa hayo mambo hayo wewe ushaanza kuyaona. Baada ya pale, kiukweli nilimkumbuka baba yangu na nikaona kweli, niliona na nikafikiria kwa nini kumbe baba alimwacha mama kwa sababu ya hii. Nikasema hapana. Ikabidi kwanza nikamuulize, nimpigie simu baba. Hapo nilikuwa sina namba yake.
Kwa nini ulikuwa huna namba yake baba?
Nilikuwa nimeshampotezea kwa kuwa nilimuona amemtenga mama yangu, na mimi kiukweli nilikuwa nampenda sana mama yangu. Na nikaona kwa kuwa umeachana na mama yangu na mimi naachana na wewe. Ndo maana nikawa sina hata namba yake, na hata siku moja sijawahi kumpigia kiukweli. Nilimng'ang'aniza sana mama anipatie namba, hakunipatia. Na mwisho nilikuja kuichukua mwenyewe kiukweli.
Alihisi labda unahisi kwa nini alikuwa anakunyima namba ya babako mama?
Angejua tu lazima mimi ningemueleza yale mambo ambayo yamejitokeza huku upande wa huku tulipokuwa tunaishi. Na mimi nilipopata tu namba ya babangu, nilimpigia simu na kumweleza yote. Baba alichonieleza kwamba mwanangu, kuwa uyaone, na mimi sikumwacha mama yako kwa sababu tu ya nyumbani sijui mboga imeongezeka, chakula kimeongezeka, mahitaji muhimu, ila tu nilikuja kumfumania mama yako akiwa chooni na anafanya mapenzi. Nikamuuliza, sasa kwa nini baba hukunieleza mapema? Nikajua ambapo tungejua tunafanyaje, kwamba mimi ningechagua upande gani upi wa kwenda kukaa ili ningeendelea labda na masomo vizuri, Lakini baba alikuwa anasema kwa kuwa wewe nilishakuona unampenda sana mama yako, na mimi nilikuwa nashindwa kuongea na mama yako kwa kuwa wewe ulikuwa ni kipenzi cha mama yako, kuwa namtaka mwanangu, na mama yako alivyoona vile, kwa kuwa huenda akiniacha mimi naweza yani mimi akanitia sumu zaidi ya mama yangu, kumuona mama yangu ni mbaya. Lakini Mungu tu akaja kunionyesha mwenyewe kwa alivyopanga kwamba ni mama yangu ni mbaya, nimeondoka naye na nikamuona mwenyewe, na mpaka sasa hivi nakuja kuongea na mzee wangu. Sasa baada ya pale mimi nikaona bora nijitenge na mama yangu, maana siwezi tena kuishi na mama ambaye ukimuona hivi utasema ni binadamu ambaye ni mtakatifu, lakini kiukweli, ndugu msikilizaji,
Sasa ulifanyaje fanyaje na mpaka ukajitenga naye? Mama akakuruhusu labda ujitenge naye. Maisha hapo yalianza vipi baada ya kujua mama ni hivi na hivi, na yeye mama kujua kwamba mwanangu amejua kwamba mimi nafanya biashara hizi? Ina maana mama ni Muhaya, unachokimaanisha?
Mama ni Muhaya. Mimi sikuongea kwamba naye mama mimi nataka kujitenga naye, ila bali tu nilijiongeza mwenyewe na kuongea na mzee anitumie kwanza nauli niende nyumbani. Ndipo alivyonitumia kwanza mzee nauli, cha kwanza nilienda nyumbani kwenda kuongea na baba vizuri, kuelekezana mawili matatu, kunitoa hofu kwamba mwanangu, sawa umemwona mama yako yuko hivi, lakini we achana na hayo mambo, pigana, we ni mtoto wa kiume. Kweli nilikaa chini na kumsikiliza mzee kwamba ananisii nisimfuatilize sana mama yangu. Mimi ambacho nilichotakiwa ni kupigana nacho ni kufanya kazi. Na mimi nilivyorudi Dar sikufikia kwa mama yangu kiukweli.
Yaani sawa. Nia ya kurudi Dar es Salaam ilikuwa ni ipi? Tunataka tufahamu. Sawa.